Kupitia taarifa iliyotumwa kwenye vyombo vya habari, Rais Kenyatta alitaja tukio hili kama tukio ambalo lingeweza kuepukika. Rais alifariji jamaa na marafiki waliouawa wakiwemo zaidi ya maafisa wa polisi 11 ambao hutoa huduma ya ulinzi kwa rais akiwa safarini. Ujumbe huu pia ulitolewa na naibu wake William Ruto ambaye alizuru eneo la mkasa.
Kwa familia, kwa jamii, kwa marafiki ya wale wote waliopotea maisha yao katika mkasa huu, pole zetu, rambirambi zetu za dhati.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga vilevile alijiunga na Wakenya kuwapa moyo wale waliofiwa. Kupitia taarifa, Raila alisema kuwa huu ni mojawapo wa mikasa mibaya sana kuwahi kutokea humu nchini, hasa tunapokaribia sherehe za Krismasi. Aidha, Raila aliwasihi Wakenya kushirikiana na maafisa wa usalama katika kurudisha hali kama kawaida barabarani. Baraza la magavana kupitia mwenyekiti wake Peter Munya walisema kuwa ajali hii imeshtua Wakenya wengi, huku wakisema kuwa athari zake zitasalia kwa miaka mingi. Naye Jaji Mkuu David Maraga alisema kuwa ni tukio ambalo limesababisha wengi kujuta, lakini aliwahimiza Wakenya kuombea familia zilizoathirika wakati huu wa msiba. Dennis Otieno, Nipashe Jumapili.